Honey, thank you so much for the night. Chantel, nimeenjoy kila kitu na nashukuru sana kwa kunileta hapa usiku, usiku mzuri, usiku ambao umenionyesha mapenzi ya dhati kabisa. Hii ni moja ya usiku mzuri sana kwetu Marco. Asante sana. Marco, usifikiri kwamba bado maybe nafikiria kutokana wewe na Marlene, hapana. Mimi Chantel waga siwazi vitu vya nyuma, kwa sababu unapoweka kumbukizi za nyuma zinakuwa zinakaa ndani ya moyo wako na kukuumiza moyo wako. Ili uweze kuendelea mbele na kuwa mwanamke hodari na shupavu, ni lazima uwe unawaza vitu vya mbele, na ndicho ambacho Chantel ninachokifanya. Marco, nakupenda sana sweetheart, na nataka tufike mbali zaidi na tufanye mambo mengi mazuri na ya kupendeza mpenzi wangu.
Huba limejaa mpenzi wangu, huba limejaa sweetheart. Wewe pekee ndo ambaye unaniweza Marco, na nikuhakikishie, tokea nimekuwa na wewe Chantel, wewe ni mwanamke ambaye ni jasiri, ni mwanamke ambaye unaongea kile ambacho unakitekeleza, hauna maneno mengi. Alafu you are so sweet, you are so smart, alafu uko fashionable, unanivutia katika kila nyanja. Akili uko sawa, kibiashara uko sawa. Eh? Sasa mimi Marco nitakuwa mjinga wa namna gani nisipomjali na kumpenda mrembo wangu kama wewe Chantel Gonzalez? Marco, ha? Nitakuwa nimekosea sana. Baby, know that nakupenda sana, na wewe ni mtu pekee ambaye uko ndani ya moyo wangu.
Mpenzi, mimi pekee niko ndani ya moyo wako? Dada zako wako wapi? Sitaki kukaa mwenyewe kwa sababu nitakuwa mpweke. Dada zako wako wapi? Baba yako? Ha? Acha kunitania wewe. Mimi nataka tukae mzunguko huo, lakini utambue kuna mke, kuna baba, kuna dada. Kila mmoja anasimama nafasi yake. Baby. Nimekukamata eh? Si ndio?
Ah, hao wapo tu mpenzi wangu, hao wapo tu, wako wamesimama simama kwenye moyo wangu, lakini wewe ndo umeushikilia moyo wangu, kwa sababu wewe ndo unamjua Marco zaidi, eh? Unanijua zaidi na unajua namna gani ya kuweza kunituliza. Baby, niko serious ujue, na mwaka huu nataka ning'oe chuma hiki nikilete kwa mzee Joseph. Mzee Joseph sasa nimletee mtu ambaye ni smart kichwani, akija akiungana na dadangu pale, dadangu ama akiolewa bado, lakini kutakuwa kuna masmart wengi kwenye familia. Yaani mi naongeza tu watu wenye akili, ama unasemaje Chantel? Nataka utambue kwamba kijana Marco Joseph atakuwa na wewe kila siku, na hata ikitokea kakengeuka, mpige kofi moja arudi katika.
Gabriele, hivi uko kazini? Watu wanataka kweli kuniona? Eh? Bosi anataka kweli kuniona? Ama amenirudisha tu ili aje nikifanya tena makosa mengine anifukuze? Gabriela, bosi ameshazungumzia zungumzia hata akanizungumzia huko. Manake yani naona kama nimepoteza mwelekeo, alafu hata joto la mwili lenyewe limepungua. Yaani najiona kama yani sijui nimekuwa nisiyehitajika, sijui mwenye mikosi, hata sielewi. Gabriela, maisha yangu ni maisha ya aina gani? Mbona naishi maisha yasiyoeleweka? Eh? Yaani hata mimi sieleweki, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, sioni pa kutokea. Najaribu kubangua bangua huku kichwani, hata sielewi. Gabriele, nyie mnawezaje? Mnawezaje kuishi mwenyewe na mnakuwa na furaha? Mimi nitaweza kweli? Nitaweza Gabriele? Sioni nikiweza. Zamira naona nalemewa. Zamira, wacha kulialia. Muda wa kulia umeisha. Sasa hivi ni kujipanga upya na kufanya mambo yako. Wacha nikwambie, yule bosi tuliyepata ni bosi mkarimu kwa vitu ambavyo ulikuwa unamfanyia kule kazini. Yaani angekuwa ni mtu mwingine asingekuonea huruma. Unafikiri angejali wewe kuweza kupoteza kwako? Asingejali.
Lakini yule bosi, he, Mungu tena amweke miaka mingi, anakukumbuka na anataka urudi kazini ukafanye kazi. Na nakusihi ukienda sasa hivi fanya kazi, pambana. Mimi nimekaa mwenyewe miaka yote na hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kunitetea wala kutaka kukaa na mimi. Na nimepanga, nilianza kupanga chumba cha bei rahisi kabisa, hata mlango mbovu, lakini mbona nilikaa na mpaka hapa unaponiona eh? Sikiliza nikwambie Zamira, jitume, wacha utoto. Sasa hivi wewe ni mtu mzima, uko peke yako. Sikufiche Gabriela, nitafanya kazi, nitafanya kazi. Wacha kabisa, yaani ule ujinga ujinga na uvivu na kutembea tembea, naenda kutafuta wachumba ambao hawaeleweki, nitaachana nayo kabisa. Kwanza hata hayo mambo sitoendana nayo tena. Nitasubiri tu wakati wa Mungu ukifika, nikapata huyo mchumba Yesu, nitasema asante na nitamchukua na tutaanza maisha yetu. Lakini awe anajielewa. Akiwa tena hajielewi, mi nitashindwa kabisa. Nikiangalia namna ambavyo ndugu zangu wamenifanya, ndugu, yaani wanaweza wakakusaidia watu wa huko, lakini sio ndugu zako. Wanaweza wakakuona tu unaangamia na wakakaa hapo wakakuacha uangamie. Gabriel, nikushukuru sana. Nachukua fursa hii kuweza kukushukuru na kusimama na mimi na kuweza kunisaidia. Sikujua nilikuwa na kudharau kazini. Sikujua kama ungeweza hata kunipa msaada Gabriela, lakini leo umenipa.
Ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Kuja hapo. Ingia kwenye gari. Gari inapanda kilima. Sasa wewe Marlene, sikiliza nikwambie, huyo Marco nimemwona yupo. Sasa wewe, namna ambavyo umepauka na wenye sura ambayo imepoteza matumaini, utaendaje sasa kumwona? Unatakiwa urudi pale kama unaumwa tena. Sasa hivi hiyo sura uliokuwa nayo nimekumbuka ndo nzuri zaidi. Ukifika pale unajidai yani ulikuwa ICU, unapumulia mashine ni ngwe. Una hata kuigiza pia unajua. Unatakiwa uigize ili arudi kukupenda tena, tupate pesa za kuweza kututoa huku mtaani. Tutakaa huku mtaani tunatakura takura mpaka lini eh? Wakati wewe upo hapa, unatakiwa umtumie sasa huyu Marco, maanake anajidai ni kijana ambaye ni mwadilifu sana, wakati ana akili zozote ni pososo, ni posongo. Mimi nakuhakikishia ana akili na ajui kama Marlene na wewe ulishiriki, wala dada zake wajamjaza pumba nyingi.
Marco wangu amerudi. Shangazi, Marco wangu amerudi. Afadhali, manake nilikuwa nimeshakuwa mweusi. Kukaa huku maisha magumu, hata mafuta kupaka hatupaki. Hujawahi kuninunulia mafuta hata siku moja. Nimefanya kazi zako nyingi shangazi, lakini hujawahi kunisaidia kwa kitu chochote. Hebu angalia cha koromeo langu namna ambavyo limekuwa. Nilikuwa na smooth sound, lakini sasa hivi nakaribia kufanana na sauti yako auntie. Mbona umefanya hivyo? Mbona hukumwambia Marlene wake yuko, Marlene wake anaumwa sana? Shangazi, inabidi niende kama naumwa sana, na ikiwezekana hata nikapake makeup ya weusi uzidi, yaani maini na figo vimekaangika ndani, vimeharibika kwa sasa. Ama shangazi una
Wewe waacha kuniambia maneno ya upumbavu. Hayo maneno utaenda kumwambia Marco, sio mimi. Mimi nimekwambia Marco yuko mjini. Sasa hivi wewe ni kucheza kama wewe, tupate pesa ya kuishi hapa. Hivi unafikiri huku barabarani tutaokota kwenye majalala mpaka lini? Marlene, na ukumbuke mimi nikienda jela na wewe umeenda jela, tafuta Maneno mazuri ya kuingia nayo na kuweza kumwambia Marco mpaka akuelewe. So unaingia na maneno ambayo yamefuba. Watoto unatakiwa uwe sharp sharp kwenye akili na ujue ni vitu gani ambavyo unaenda kumwambia ili aweze kukuelewa. Sio unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Sitaki kusikia hayo. Mimi ninachotaka ni kuona ni pesa tu, kwa sababu nimeshakaa huku kwenye maisha ya shida sana, na kila mtu ananicheka tu, ananiona kama Joyce nimekuwa ni punguani. Kumbe mimi bado nalipa, nalipa, na wewe ndo utakayenirudisha barabarani.
Yaani huyu mwenyekiti wa kijiji hanijui vizuri, anafikiri mimi Rehema ni mwenda wazimu. Ameshikilia mizigo yangu mipakani siweze kutoka, ili nife masikini nifanane na yeye. He, mwenyekiti wa kijiji, utanijua vizuri. Mimi sio mbabaishaji kama ulivyokuwa wewe. Nilikuwa na risiti zote na nimelipa ushuru na kila kitu. Mwenyekiti wa kijiji anajidai kwamba ni bosi wa kijiji. Nitamtapikia kesho asubuhi, ngoja kukuche niende huko anieleze vizuri. Kisa nimemnyima unyumba, nimemnyima, simtaki, ndo anishikie vitu vyangu. Hivi ana wazimu? Mwanaume gani asiyejua kujituma? Anatishiwa na mwanamke tu, anakwenda kushika mizigo ya mwanamke. Anajua amenipotezea shilingi ngapi mimi mfanya biashara. Anajua Rehema nilikuwa natarajia shilingi ngapi kwenye hizo. Hivi huyu mwenyekiti wa kijiji ana mdudu kwenye kichwa na hizi.
Hiki king'ombe akijajua kwamba nakitumia, kimekaa kimeshangilia. Marco amekuja, Marco amekuja, kinaniongelea kama sijui kitu gani. Kisijua nimekituma tu kama sandaka lao. Na Marco nimeshasikia hata akizungumzia, akakibane huko kija kinitaji, nitakipakua makofi. Hiki king'ombe yani kinitishie mimi, kinarukaruka tu, ni mapenzi yamejaa huko kichwani. Yaani hawa watoto wadogo bwana, badala ya kuwaza maisha wanawaza mapenzi.
Ehe, mtoto mzuri, nimekuona. Afadhali hata nimekuona. Mtoto mzuri, sikiliza nikwambie, nimekuona uko na kasichana fulani hivi kanaitwa Yasinta. Wacha kwanza nikwambie kuhusiana nako kasichana, ni kachawi kashirikina, kametoka kijijini, mnasoma nako shule. Usikubali kabisa kusoma na yule msichana, ni mwenda wazimu, mchawi. Alikaa kwangu kanilogea watoto wangu akawaua. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie, mi nataka nikupe kazi ili tumuondoe mchawi katika ile shule yenu, ni lazima tutafute mbinu ya kuweza kumuondoa pale. Umesikia wewe? Nataka nikupe na pesa ya kuweza kumuondoa yule msichana pale. Uko tayari ni kuingiza katika mpango wangu tuweze kuondoa hii shetani ya kichawi? Kwa sababu hata kwa maombi mchawi huyu hawezi kutoka mpaka tumuoe kwa namna nyingine. Uko tayari binti mzuri?
Yasinta mchawi, ndio maana anashikaga namba 1 darasani. Tunajiuliza mbona anashika namba 1, ametupita mpaka sisi ambao tupo. Tulikuwa tujapata majibu, kumbe ni mchawi. Bora nimejua, nikamwambia ukweli kwamba yeye ni mchawi na ndio maana anashika namba 1. Lazima nikamwambie. Niko tayari, niambie ni namna gani tuweze kumuua huyu mchawi, manake mchawi akizidi atatuua na sisi eh?
Punguza pupa, wala hutakiwi kumwambia mtu yoyote. Hii ni siri yangu mimi na wewe. Mimi nitakuwa nakwambia ni kitu gani cha kufanya, na najua kwamba kwa sababu wewe yuko pale boarding, ni rahisi kuweza kupita na mtu yoyote ambaye nitakupatia, na utasema huyo mtu hata ni kaka yako amekuja kukuchukua shuleni, lakini lengo kuu nataka kamtoe huyu mchawi kizizita mkubwa huyu anayetuloga sisi sote. Kwa hiyo usijali, nataka wewe uwe namba 1 shuleni, mtoto mzuri, binti msikivu. Kwa nini usiwe namba 1? Nitakwambia ni nini cha kufanya. Kesho saa 12 jioni tukutane hapa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Sitomwambia mtu yoyote, itakuwa ni siri yetu.